Swala la Morrison nadhani kwamba hili swala limetufikisha sehemu ambayo Yanga Afrika sitofahamu, na haswa kwa jinsi swala lenyewe lilivyokuwa na upinzani mkubwa. Kwa kweli hata sisi wenyewe wanachama wa Yanga tunasikitika kwa hilo, lakini sasa hili kwa upande mwingine sisi tulikuwa tunalijua kwamba ni lazima litokee, kwa sababu waongozaji wa swala lile wengi wamekuwa matapeli. Amesajiliwa kitapeli na ametolewa amepelekwa Simba kitapeli. Watu wamenufaika kwa Morrison, si kwamba yule amesajili tukatolewa, hapana. Inawezekana vile vile hata hao viongozi wa Yanga kupitia mdhamini kalipwa na hela yake wewe ya usajili. Kwa hiyo sisi hatulichangai kitu ambacho kinakitisha pale ni kwamba kuonekana yule mchezaji kati ya Yanga mwezi mmoja, alafu ndani ya mwezi mmoja huo ametiaye tena anakwenda Simba. Hilo ndio tulishangaa kitu. Kwa hata ile kesi ilikuwa kama ni kwamba tumeweka kesi kwamba huyo mchezaji tulidhulumiwa na itabidi lazima turuhusu malalamiko yetu FIFA. Ilipokuwa hivi kwamba watu tunafahamu kwamba ile yote ilikuwa ni tu. Nadhani kwamba ulio nao vile vile wa Manara lazima usababishe sio kumkosa Morrison, kwa sababu ndani ya Yanga Simba wako wengi, tukimchukulia na Manara mwenyewe jinsi alivyo, na atavuruga mambo mengi sana ndani ya Yanga Manara.
Lakini sasa Manara anahusikaje sasa na kushindwa kwa kesi ya Morrison?
Nadhani Urusi na Marekani unawajua jinsi wanavyoishi. Ni kwamba Marekani wanapenda kupandikiza mbegu Urusi ili kujua mambo ya Urusi yako vipi katika upinzani wao kutengeneza vifaa vya vita. Na Yanga na Simba wako kama Marekani na Urusi. Yanga wanapandikiza mbegu Simba, Simba wanapandikiza mbegu Yanga. Lakini sana Simba ndio wajanja sana, kwa wametuzidi ujanja kwa kupandikiza mbegu, kwa sababu wanapandikiza mbegu wakati Yanga wanajua kwamba hii ni mbegu ya Simba, lakini bado Yanga hao hao wanakubali kwamba huyu ni Yanga. Na sio hilo peke yake, kuna lingine limejificha liko na kapeti. Nadhani kati ya kesho kesho kutwa mwenyewe tutakuja kuzipata hizo habari zake. Sasa tunajua pale katumwa kweli.
Lakini mbona anavyozungumza Haji Manara anaaminisha kabisa kwamba yeye amenawa mikono na baadhi ya watu wanachama wa Yanga wazee walimnawisha mikono kwamba ametoka na amekwenda kwenye maisha mapya klabu ya Yanga.
Mimi nadhani Yanga na Simba ni kabila. Yanga na Simba sio dini. Kama ni dini hiyo ipo, ni kwamba anatoka mwanamke anaolewa na Muislamu, anabadilisha dini anakwenda katika Uislamu. Anatoka mwanamume anakwenda Christian, anabadilisha dini anakuwa Mkristo. Hiyo ni dini. Lakini kabila huwezi kuongopa wewe Mchaga kusema mimi Mzaramo, hilo lipo. Sasa Yanga na Simba ndio vipo hivyo. Hiyo ni kabila, sio dini. Yeye hata kama kajinadi vipi kwamba mimi nimetoka huko na nimetoka huko, lakini bado sisi tunajua kwamba yule ni Simba, yule tunajua kwamba ni Manyema. Anasema tu yeye ni Mzaramo, lakini yeye ni Manyema. Anasema tu yeye Yanga, lakini yule ni Simba.
Kwa nini hili linaibuka sasa hivi baada ya kesi ya Morrison kuonekana Yanga wameshindwa? Kwa sababu kesi ina mambo mawili, kushinda au kushindwa.
Inawezekana kwa watu wengine wakaiangalia kwa upeo huo, lakini kwa sisi tulikuwa tunalijua toka mwanzo kwamba sisi tayari Morrison tushamkosa, kwa sababu Yanga wenyewe hawakuwa makini katika usajili wake. Sasa inawezekana kwamba wakawa makini katika usajili wake, lakini watu wakatokea wakamuuza, alafu wakaongopa tu kwamba huyu mtu kasajiliwa ndani ya miezi mitatu. Sisi wenyewe ndio tulikosea, lakini hata hivyo alisaini mkataba, lakini mkataba ule umekwenda kuonekana TFF kwamba ule sio mkataba halali wa Yanga. Vitu hivyo vyote viwili vipo, na hivyo vinaweza vikachangiwa na watu ambao wako pale pale na klabu ya Yanga kufanya hayo, sababu si wanatumika. Sasa kaja mtumishi mwingine juzi wamempokea, wewe unafikiria ndani ya Yanga kwa nini zaidi ya yule kutoka habari za pale na kufanya unafiki wake na fitna ndani ya Yanga. Yanga wenyewe hawajaamka mpaka sasa hivi, bado wanampa imani kubwa, wakati ule ni mwanachama.
Lakini Magoma, mara nyingi katika kipindi chote cha utawala wa Yanga wewe unakuwa upande wa kupinga tu kila kinachofanyika, ndio kuonyesha kwamba unaijua vizuri sana Yanga au nini ambacho hasa kinakusibu?
Naijua vizuri sana Yanga, nimekaa ndani ya uongozi ndani ya Yanga na nafahamu viongozi wa Yanga jinsi walivyo, na nafahamu tabia zote za wanachama wa Yanga jinsi walivyo. Hicho ndio kitu ambacho kinanipa imani kubwa kwamba Yanga mimi naifahamu vile ilivyo, kwa sababu mimi Yanga sio wa leo. Nimekaa na kina Issa Makongoro mpaka sasa viongozi hao wote wanakuja, wote nafahamu jinsi mbinu zao wanazozifanya, kwa sababu watu wengi wako pale wanapita njia kwa kutafuta pesa, kwa sababu Yanga ni ng'ombe wa maziwa, ukimpa majani akila basi wewe kazi yako ni kukamua maziwa. Wewe unachotakiwa ni kuwavesha kilemba cha ukoka wanachama na wapenzi wajue kwamba wewe unafanya kitu cha ukweli, kumbe ni uongo. Pale kuna unafiki unaingia. Chui ambaye amejivesha ngozi ya kondoo anaonekana Yanga.